Mama tafadhali, mimi nilikuwa naomba tu huo mtanange wenu wa maneno, hiyo vita yenu ya maneno mngeianzisha kesho. Sasa hivi mngenipa nafasi angalau mimi ya kupumzisha huu ubongo, kwa sababu ndani ya dakika hizi tu chache mshanipa mtikisiko wa ubongo. Yaani mabomu yenu hayo yalishanifikia ya maneno, huyu anarusha, huyu anarusha. Kwa huo mfululizo huo mfurumuo huo, yani mtambo wa maneno umekutana na jenereta la maneno. Kwa mimi mnanipa shida. Nilikuwa naomba mnipumzishe, mnipe nafasi angalau nilale. Kesho nikiwaacha sasa muendeleze hiyo ligi yenu. Lakini kwa sasa naombeni mnipe tu muda nipumzishe tu akili yangu tu jamani.
Shenyeke. Kwa una tegemeko, yani mimi niondoke tu hivi hivi, kamesha nitaandika maneno kama mangapi ngapi hapo, niondoke kinyonge hivi hivi. Yani hapa haiwezekani. Yani nahakikisha kabisa kwamba na mimi nimemshindiliepo hata maneno hata tu maneno tu 500 tu, yani angalau tu at least tu hali haya atulieko tu, nimbemenda vimaneno fulani hivi ili angalau atulieko. Sasa eti mimi niondokepo kashikamesha niitepo mchawi mbele yako, kama niitepo mchawi, alafu sasa hivi unataka niondokepo nionekane nimeshindwa, na mimi unanijuepo sijawahi kushindwapo mimi katika hii vita ya maneno. Yaani waga na kuaga nini yule mchezaji nini MVP MPV. Ndio hivyo mwanangu, kota nisamiepo tu. Hapa lazima niondoke nikiwa na ushindi wa ngalingali kabisa. Ushindi ule ule. He, we mama wewe. Wewe ndo wa kwanza kuniita mimi mchawi. Na umekuwa umekoleza kabisa, mara oh sijui kembamba, sijui nini, mwanangu sijui ni umemlogapo mwanangu na anavyoongeaga. Umemloga wewe ndo ulisema kwamba mimi eti nimemloga mwanao, ndio maana akanioa mtu ambaye sijui ninakomwe, sijui cha komwe, sijui nyoka, sijui nini. Yote haya maneno yalikuwa yanatoka kwenye mdomo wako, lakini likirudishwa unaonekana kama vile umevunjiwa heshima. Wewe ndo wa kwanza kuniita mimi mchawi.
Sasa Chiku, mimi nimetoka hapa kumwambia kwamba atulie. Unaona kabisa mimi napoza mashambulizi, lakini wewe tena unawasha jenereta lako, unaanza kumimina tena maneno, unaanza kutengeneza maneno mengine, Chiku jamani. Kwa hivi na wewe umezamilia kabisa kwamba mimi nikeshe. Nisipumzishe ubongo wangu huu. Nilipotoka huko hamjui nimepitia mangapi, nafika huku mnanivuruga ubongo, yani mnausaga kabisa jamani. Naombeni mnipe muda nipumzike. Chiku, zima jenereta lako na kesho ipo mama, bakiza mafuta kwa ajili ya kesho ili ulifungulie muendeleze huo mtanange wenu.
Sasa mjionepo. Sasa kwa hali hiyo unategemea kwamba na mimi eti niondokepo kizembe. Wewe mwenyewe umeonepo kwamba kuna muda hata wewe mwenyewe unaona kimke chako kichakomwe chenyewe ndo kinaongeepo, yani kinawashako generator kuliko. Alafu mimi ndo naonekana kwenye nyumba hii napiga kelele. Wewe mwenyewe umeonepo. Nimeongea hapa tu kidogo na wewe tayari kamesha tumepa makombora. Si unaonepo? Sasa unategemea na mimi nikae nionekane kinyonge. Lazima na mimi nitumepo mawili matatu. Kwako kamke kako kenyewe hako ndiko yani kafunyufunyu kamfunyukua, yani kana mdomo fulani kama kana uchiriku fulani hivi. Au kalimla ndege chiriku, kalimlaga mbichi mbichi, ndio maana kamekuwepo na kenye kanaongeeko hivyo. He, we mama wewe. Yani kama mimi nilimla ule ndege chiriku sijui mbichi, wewe ulimeza cherehani kwa sababu unaongea papa, unaongea we mama wewe. He? Yani kama mimi nilimeza uchiriku, wewe ulimeza cherehani. Nimerudia tena. We mama wewe, nimekuchoka. Yani nimekuchoka. Niongee tu mbele tu ya mwanao. Nimekuchoka we mama, na yani sihitaji kabisa wewe uwepo humu ndani.
Inatosha, inatosha jamani. Nini? Unasemaje Manumbu? Yani unachokisema ni cha kweli au unanitania? Maana yani kama sijakushikia vizuri, yani kama yani kama sijaelewa, yani kama umenitikisa kiberiti hivi. He? Yani kama unatikisha jagi kama lina maji. He? Yani unasema kweli kwamba bosi ametoroka na fedha zangu, si ndio? Si ndo maana hiyo? Au maana hiyo wewe unaizungumzia ni tofauti? Yani hiyo ndo maana halisi ambayo ndo hiyo niliyoimaanisha kwamba bosi ameondoka na fedha zako, kwa sababu hapo unavyoniona mimi wakati bado unaimba nimetoka hapa Nimeenda kumuona bosi kwa sababu mimi aliniambia kwamba atakupa fedha zako. Kwa mimi nilienda kama kumkumbusha kwamba Kichuguu tayari ameshaanza kuimba huko, kwa hiyo ikiwezekana unipatie hizo fedha zake ili mimi nije nikupatie wewe. Lakini cha ajabu nimefika nimekuta ofisi yake nyeupe, alafu mlango wake ule wa kuingilia wa pembeni nimekuta uko wazi. Kwa ina maana amechoropoka. Ina maana akachoropoka kaondoka na fedha zako Kichuguu. Kwa hiyo sidhani kama leo utapata chochote. Na leo kimekulamba tu ndugu yangu. Alo, hilo ni kofi, mbata au ni nini? Hakuna mtu kapiga ubao kwenye ukuta. Mbona umewamba sana huo? Ndugu yangu, wewe hujashikia chochote? Mjomba, hiyo imeshafiri paka huku mjomba. Imeshikika paka huku mjomba. Yaani kama ni kofi basi kashenyenta kweli kweli. Lazima zitoke cheche. Halo, imeshafiri namna hii? Ah, huyo mtu lazima awe tayari. Kama ni mtu nimemshukia hivyo, lazima awe kitete sasa hivi. Lazima awe muimbili. Lazima mifupa ya taya ivunjike ishe. Sasa mbona unanishenyenta kofi tena Kichuguu? Kwani mimi kosa langu liko wapi? Eh? Mimi si ni kama tu mjumbe tu nimekuja kukwambia hapa. Sasa hasira zako nataka kumalizia kwangu mimi. Kwani mimi ndo niliyekimbia na hela hizo jamani Kichuguu? Eh? Mbona hivi? Tena bora unyamaze. Yaani wewe ndo ulikuwa kihelehele. Mimi nilikuwa nimekataa kabisa. Nilijua kwa sababu huyu bosi ninamjua, lakini wewe ndo ulikuwa kihelehele, umenilazimisha mimi kushika maiki, nilikataa kata kata. Sasa lazima nianze na wewe. Wewe ndo mtu wa kwanza kunilazimisha. Wewe ndo kibaraka wake. Inaweza kuwa mmepanga njama tu, kwa sababu uling'ang'aniza sana. Inaweza kuwa mlipanga njama ili mimi nitumike hapa na nisilipwe hela yangu. Sasa wewe ndo utanieleza vizuri. Bosi kaenda wapi? Mlipanga nini kabla mimi kuimba? Sasa Kichuguu, mimi kama unavyoniona ni kama wewe tu. Yaani hakuna njama yoyote ambayo nilipanga naye, wala hakuna namna yoyote niliohusika kwa bosi kuto kukupa fedha zako. Kwa sababu mimi lengo langu nilikuwa nataka ili usalama uwepo, yani amani iwepo, isitokee vurugu. Sasa mimi ndo nilichokuwa nakitaka hicho, na bosi alinithibitishia kabisa kwamba lazima atakupatia fedha yako, alinihakikishia. Ndio maana mimi nikaa kwanza kwenda kufuatilia hilo swala. Sasa eti unaanza kuniona mimi kama na mimi nimepanga njama kweli Kichuguu. Basi unajua kabisa mimi ni rafiki yako tu, tunawasiliana mengi tu kuliko hata ninapowasiliana na bosi. Ndio nimekuwa hivi tena mimi wa kukufanyia hivi Kichuguu.
Gubu